Nimejifunza kutokana na mada zenyewe ambazo zililetwa, ambayo mojawapo ilikuwa ni fundraising pamoja na proposal writing, ambazo zimekuwa kama chachu ya mafanikio yangu ya maisha yangu ya baadaye, ambayo labda nikiyapeleka kwenye action yanaweza yakanisaidia sana. Ni mojawapo ilikuwa ni swala la fundraising, ambapo nilikuwa na sijui ni namna gani ya kuweza kupata labda kuinua uchumi, lakini vile vile mambo ya kuandika proposal na mambo kama hayo. Adoso niseme tu shukrani, lakini pia wasikate tamaa kwa wengine ambao wapo wengi, ni wahanga wengi ambao bado hawajui namna ya kuandika, ambao kama ilivyonisaidia wasaidie na wengine.
Kwa majina anaitwa Eva Golden Montiku. Mimi ni mwanafunzi nasoma sheria mwaka wa 4 katika chuo cha Mtakatifu Agustino. Pia tunashukuru kwa wanadoso kwa kuja katika kanisa letu la BMCC, TAG BMCC, ambalo tunaongozwa na Bishop wetu Valentine Mbuke. Wametufundisha semina. Kwenye semina hii tumejifunza vitu mbalimbali. Tumejifunza mambo ya kuandika proposal. Kwa watu wengi tulikuwa hatuna knowledge, tulikuwa tunajua baadhi ya vitu, lakini wenyewe walivyokuja wametueleza vitu vingi vizuri ambavyo vitatusaidia kwa baadaye. Alafu pia tumejifunza namna mambo ya fundraising, ambavyo vitu vilikuwa kwa upande wangu mimi niseme kwa upande wangu kiukweli nilikuwa bado sijavijua, lakini kupitia hii semina nimejifunza vitu vizuri na ambavyo vitakuwa ni kwa manufaa kwa maisha ya baadaye na kwa watu wengine ambao hawakuwa kwenye semina, naweza nikawaelekeza hichi kitu kikawa na impact kwao. Kwenye upande kikubwa, kwenye upande wa proposal ni unakuta labda nilikuwa na idea fulani kuandika, lakini kutokana na nilichojifunza kutoka kwenye shirika la Doso nimejifunza namna ya kuandika proposal nzuri. Kwa hiyo nataka nikaiweke kwenye matendo, maana ile idea yangu yenyewe nilikuwa nayo nataka nikaiandike vizuri, nikaiandike kupitia nilichojifunza kwenye semina ya leo, yaani ya siku hizi tatu kuanzia Jumanne, Jumatano na leo Alhamisi ambapo tunahitimisha.
Majina naitwa Mary, niko sheria mwaka wa 4. I'm among of the member ambaye nimeweza kuhudhuria katika semina ya Doso kwa mafundisho ambayo tumepewa mbalimbali include budgets, proposal na how to apply for scholarship. Nimefurahi sana katika hii elimu ambayo wamejitolea kutufundisha free charge. Nimeshukuru sana na vitu ambavyo wanatupatia ambayo inaweza kusaidia katika pia nchi yetu, sio kwa hapa tu kanisani lakini nchi kiujumla. Kwa hiyo ningependa sana kwa hii taasisi ya Doso izidi kupata moyo huo huo wakasaidia wanajamii waweze kupata hii elimu ambayo itawasaidia hata kwa watu wengine, sisi kuwa kama ambassador au agent katika kufikisha taarifa kwa watu wengine ambao watashindwa kupata elimu hii, ambao wako mbali na hii kanisa ya taasisi ya Doso. Kwa hiyo hivyo basi naweza nikasema nashukuru sana kwa upendo wao na ukarimu ambao wametuonyesha katika hapa mkoa wetu wa Mwanza. Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Emmanuel Godlove Kanyonga, ni mwanafunzi wa Sauti. Namshukuru Mungu kwa kuhudhuria semina hii ambayo imetolewa na Doso, ambapo tumeweza kujifunza mambo mbalimbali. Mimi nashukuru kwa kuwa nimeweza kujifunza mambo ya project planning, ambapo kama tunavyoelewa kuna fursa nyingi ambazo vijana tunatamani kuziandikia na miradi mbalimbali tunawaza, lakini tunashindwa jinsi ya kuandika vizuri ili iweze kupokelewa. Ila kupitia huduma ya Doso tunashukuru kwa kuwa tumeweza kufahamu hilo, jinsi ya kuandika project vizuri. Pia na leo siku ya mwisho tumeweza kujifunza jinsi ya kuomba hata scholarship katika vyuo vikuu mbalimbali ambavyo viko ulimwenguni. Tumeweza kufahamu kwamba kuna baadhi ya makosa ambayo hatutaki kuyatenda tunapoomba hizo proposal huko vyuo vya nje. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa fursa hii tuliopewa na Doso na tunaamini tutaenda kuifanyia kazi. Mfano, tumeweza kujua kwamba watu wa kule nje kuna vitu ambavyo huwa wanategemea sisi tuvifanye, lakini sisi hatufanyi. Kwa mfano, tunapokuwa tunawatafuta ili tuombe zile fursa kule, kuna mambo baadhi tunaokuwa tunayakosea. Mfano, katika lugha zetu tunazotumia, wengi tunatamani kuandika Kiingereza ambacho huenda ni cha kimataifa zaidi, lakini tunatambua kwamba hii sio lugha yetu na wale kule wanatambua kwamba sio lugha yetu. Kwa hiyo tunajikuta tunakosa fursa mbalimbali kwa kuamini kwamba sisi hatuwezi kile Kiingereza. Kumbe hata tungeongea kile ambacho tunafahamu na darasani tunafundishwa kila siku, tungeweza kupata zile fursa na tukaweza kupokelewa. Kwa hilo ni moja ambayo nimejifunza kwamba hata wale wanatambua kwamba sisi ni wanadamu, ile sio lugha yetu. Kwa hiyo tuweze kuwa huru kuandika na kuomba hizo fursa na tunaamini tutazipata. Kwa hiyo nawashukuru sana watu wa nje na naamini kwamba Doso imetupa fursa ya kukutana nao na watakia kila la heri katika majukumu yao.
Kwa majina naitwa Stella Daude, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino mwaka wa 3. Kimsingi nimefurahia semina ambayo tumepatiwa Na shirika la Doso ambayo imekuwa semina ambayo imetufanya tukajifunza vitu vingi ikiwepo kuandika project proposal, kuandika email na fundraising. Namna gani ambayo tutatumia ili kutumia zile idea zetu tulizonazo tukasaidia jamii na kutatua matatizo ambayo yanaikumba jamii. Pia kwa Doso nimejifunza vitu vingi sana ikiwepo namna ya ku follow up email pale ambapo inakuwa imebe delayed. Kwamba email ikibe delayed inabidi uireply kwa mara nyingine ili usikilize feedback ya mhusika wa email ile. Kingine nimejifunza kuhusu fundraising kwamba fundraising inaweza ikatolewa na mtu pekee, yani individual au kampuni, au ikafanyika kama SSR, corporate social responsibility. Na vitu vingine ambavyo nimejifunza ni kwamba project proposal inaweza ikawa ni temporary au permanent ikitegemeana na mahitaji ya jamii jinsi yalivyo. Na furahia sana semina kiasi kwamba natamani ingeendelea ili niendelee kujifunza vitu vingi sana kutoka kwa wadhamini wetu wa Doso. Na pia kingine niwashukuru sana, niwatie moyo waendelee kufanya hivyo kwa vijana ili tuweze kujua fursa ambazo zipo mbele yetu na namna ya kuzitumia. Na kingine napenda kuwashukuru na kuwaambia kwamba ni kazi nzuri wanaifanya, kwa hiyo wasikate tamaa hata kama changamoto zinakuwepo, lakini wajitahidi kufanya kazi zao pasipo kukata tamaa.
Kwa jina naitwa Deborah Lusajo Mwakibinga, ni mwanafunzi wa uchumi mwaka wa tatu katika chuo cha Mtakatifu Agostino Mwanza. Nimebahatika kuwa mmoja ya wanafunzi waliohudhuria mafunzo ya Doso, na kitu cha muhimu nilichojifunza ni jinsi ya kuandika budget proposal na fursa za scholarship, ambavyo vingine ni soft skills ambazo ni added advantage kwenye CV yangu. Kwamba mwanafunzi usibaki tu kubaki kwenye yale masomo unayopata darasani, bali unatakiwa uwe na vitu vya ziada ambavyo unavipataje pale na kupata training kwenye mitandao. Doso ametuwezesha kupata hizo training. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana na ninajivunia kupata mafunzo haya. Mimi nawashukuru sana na waendelee kutupa fursa kama hizi. Maana ukicheki katika soko la ajira, skills wanazohitaji ni kama hizi sana. Ukiingia kwenye Google, ukiingia website za ajira zozote, wanahitaji watu wanaojua kufanya vitu kama hivi. Na hawataki tu labda mtu hata kama unasoma labda sheria, kama unasoma kozi gani, lakini kuna skills ambazo unatakiwa uwe nazo ambazo ni basic. Kwa hiyo wakifanya hivyo wanatusaidia sana, na wasiache kutusaidia, sisi tupo tayari.